Atanyenyekea, lakini nataka niwaambie ukweli, lazima utakuja kujua uzuri ambao uko kwa ile mafuta, maana yale ni mafuta na ni mafuta mateule. Bwana Yesu asifiwe sana. Hayo mafuta mateule, wacha nikwambie, ndio maana maandiko yanasema ya kwamba tuyaheshimu. Na wakati ambao hiyo Titus, kuna kitu ambao alimaanisha kuandika hiyo ama kutuandikia kama kanisa, tuliandikiwa kama kanisa ili tukaweze kujua ni nini tunafaa kufanya kwa wakuu wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio ya kwamba tunakuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Umatikira omuntu n'omonene bwoye. Tuli omonene bwana bwoaro. Siwe ni mkuu hata kwako. Ukiwa kwa nyumba yako wewe ni baba wa nyumba. Si wewe ni mkuu. Wewe ni mama wa nyumba. Si wewe ni mkuu. Lakini kuna jambo nataka nikwambie. Unaweza ukawa kwa hiyo yote ni sawa. Lakini hapa hatuwezi kufanya mambo kama pale ambapo tunafanya katika nyumba zetu. Hapa ni tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa ni mahali tofauti. Na ni lazima hata hapa penye ninasimama, wacha nikwambie mpendwa, ni mahali tofauti na ni pakubwa sana kuliko ule mke wako ambao unaona, ambao unaweza kutwist pale kwa nyumba, kuliko ule mzee ambao unaweza kutwist kule kwa nyumba. Hapa ni mahali pa juu na hapa ni mahali pa teule. Ndio maana ninakwambia hapa ni mahali pa teule na ni lazima tutii wakuu wetu. Tuendelee na hiyo maandiko kidogo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Endelea na hata hiyo yako ya Kikisii kama ni ya Kikisii.
Yes.
Ibere. Obatebie tibakwana bobe igoro ya monto onde bwensi.
Obatebi tibakwana bobe nachamba tebi ero inga timobesa gukwana bobe iguru ya muntu ndi bwensi. Kotera kini ngosoma tuli amaliko. Kwa sababu asomba abamora n'abakristo mora ndoli gusoma amaliko lakini Bwana Yesu asifiwe. Ntobesa gukwana bobe bone bwensi ase muntu ndi bwensi. Si ni ukweli? Tusizungumze ubaya wowote. Hata mimi Wakristo wangu nawapenda, sometimes tunakaa na hawa na ninawaambianga haya maneno. Nawaambianga lazima tupendaneni, kitu cha kwanza. Usikuje hapa kunitanganya ya kwamba unanipenda, kumbe unanipenda kwa mchomo. Lazima tuheshimiane. Bwana Yesu asifiwe sana.
Tibaba abanyariomana,
Tibaba banyayomana.
korende babe abaremereria,
Konene baba balemererio.
bakworokereria obwororo ase abanto bonsi.
Bakworokerio borora sabantu bonsi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wachungaji leo mnakuja kugraduate. Na wakati ambao mnakuja kugraduate, lazima uwe unajua ni nini unakuja kufanya hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo utakuja hapo ukitoka kule nje. Sasa wacha niwaambie. Ukitaka kuenda mbali, uachane na kiburi kwanza. Kiburi ndio kibaya. Kiburi kinaweza kukufanya uangamie. Kitu cha kwanza maandiko haya yanasema kwamba tujinyenyekeze kwanza. Uwe chini plati. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku mingi ninaweza kaa hapa hata ninakaanga na ule babangu na uwezi kuja kujua kama hata zingine kama hujaona nakaa hapa mbele usijue kama ni mchungaji. Maana sitaki. Maana kunaye ule mkuu ambao ananijua mimi ni nani. Si ni ukweli? Sio lazima ujionyeshe wewe. Sio lazima uambie watu wewe ni mchungaji. Sio lazima sasa uanze kujiinua hata kwa kitu ambao hufai kujiinua unajiinua. Bwana Yesu asifiwe sana. Abasomba ba Nyasaye. Iga nataka ko batebiga lero. Nkwaru morasa kogenda mulengo abo mulenji kanisa. Bonekero kwagira se kanisa ali abasomba ababache bache. Mana ntubate mu bishop ntubate mu reverend. N'abarandi bande mbaro. Bonekero kwaikire kwairwe kanisa. Kwairwe kanisa mbura. Erongo yebure mpako yebwe. Kagera mafuta gwache kobekirwa atari ayabusa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ayatari ayabusa. Na nigaramu chue. Sasa nikudanganye. Ni gharama. Na hata wewe utakuja kupigiwa kama unapoja au Mungu mchezo. Utapiga kiwango na wewe. Ufikirie mtumishi wa Mungu anabeba hawa.
Anatubeba, wewe uone ya kwamba ni kama ni msaa. Sio msaa, ni gharama. Maana hata na mimi naendelea kupitia, najua ni gharama. Bwana Yesu asifiwe sana. Usicheze. Kitu mimi ninawaambia, ninawaomba na ninawasihi kama watumishi wa Mungu, ukiwa na heshima utaheshimiwa. Ukinyenyekea lazima hata utaenda mahali ambao unaona uwezo ukaheshimiwa, utaheshimiwa kwa ajili ya kunyenyekea. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukisema ya kwamba huwezi kuheshimu wale, na wewe unataka kuheshimiwa na nani? Nani atakuheshimu? Nani atakuheshimu? Si maandiko yanasema? Si wewe unadharau na unaona ya kwamba wewe unaweza, unaona ya kwamba hakuna kitu utaweza ukaambiwa. Wacha nikwambie, kuna kitu unaweza ukaambiwa. Kuna siku utakuja kujuta, na kuna kitu utakuja kusema ya kwamba kumbe ningelijua singelifanya hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Omanye tigambatebe. Nonye na abana nyumba, tianda kwana none Kiswahili abangina mbale abana igwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nonye abana ko bwate nyumba. Buno mugaka gusi buno mongina. Nobe toto wanya. Nobe toto wanya. Niambie wale ambao mko na watoto hapa, mwenye unaona mtoto anakosa wewe unampangusa tu. Namwambia mtoto wangu unafanya vizuri. Hapa uko sawa. Uniambie kama huyu mtoto atakuwa mtoto. Ni mtoto gani atakuwa? Si ni mshauri? Sasa kama unagongwa na baba, si ni jambo moja kwamba anakupenda. Na mimi nasema kila siku, yule ni baba yangu. Na mimi hata akinigonga hutasikia nikijibu. Sitajibu, sitauliza, maana ni baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ni lazima nimheshimu. Na huyu ni mama yangu, maana wananitoa mbali. Na ni lazima niwaheshimu. Ni lazima nijinyenyekeshe. Kwa hivyo ninawaambia wachungaji ambao mna graduate leo, mjue wale ni baba zetu, ni mama zetu.
Amen.
Ukimtusi unamtusi Mungu. Ukimdharau unadharau Mungu. Wacha niwaulize, sasa kuna maandiko yanasema kwamba ukisema ya kwamba unanipenda mimi Mungu mwenye hujawahi ona na umupendi yule jirani yako ambao mko na yeye pamoja, kweli unampenda? Inawezekana unampenda kweli? Sasa si sio ni uongo. Na kanisa ni nini? Si kanisa ni upendo. Si huko nje kuna fitina. Vilitufanya tukaokoka, vikatufanya tukatoka katika dhambi, vikatufanya tukatoka katika njia za muovu ibilisi. Sasa tukakuja mbele za Mungu na tukakuja tukaweza kusaidika, tukakuja tukaweza kukombolewa. Sasa wacha niwaambie, najua unaweza kuwa mchungaji. Niwaambie kitu, unaweza kuwa mchungaji, wewe ni mchungaji. Unajua kuna wokovu, si ndio? Kuna kukombolewa, si ndio? Na tena ukumbuke kuna kuitwa na kuna kuteuliwa. Mnajua hiyo maneno? Hiyo mambo yote. Samueli aliitwa mara ngapi? Samueli akaitwa mara tatu, lakini mara ya nne ndio aliitika. Kama hujaitwa kwa hizo safari zote tatu, maana pengine ulisikia ile sauti ya kwanza ukaenda nayo na ukafikiria hiyo itakusaidia. Haiwezi kukusaidia. Kuna mahali utakuja kupigwa uone kuna shida na utakuja kurudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ni lazima tufanye nini? Ni lazima tuwe watu ambao ni watiifu. Soma hiyo maandiko nikimalizia, naona masaa zangu zinaendelea kunikimbisha.
Mstari wa tatu.
Yes.
Mstari wa tatu egoteba, naki abwo ritang'ani intwe nigo twarenge abasomba
Ng'aki abwe ritang'ani intwe niga twarenge abasomba bwokogania okobe neching'encho ao ao ase okwaigokia
b'okogania okobe ne ching'encho ao ase okwegokia. Twarenge kogenderera ase obobe na emoko.
twarenge kogenderera ase obobe na emoko
Tware kogechia tware kogechigwa na kogechana.
tware kogecha tware kogechibwa na kogechana niga tware kogechibwa na kogechana ekero twarenge arari twarenge ase obosomba bw'ebibe taribo obosomba obu twarenge n'obosomba bw'ebibe niga twarenge n'emoko tukaba n'endamwamu tukaba n'okogechwa okonge bono ase enyomba ya Nyasaye rende ayo natekeire kobo natekeire abo.
Bwana Yesu asifiwe. Abasomba ba Nyasaye natakeire kobo. Ninakuja niwaambie mahali hapa ni mahali pazuri na ni mahali patakatifu. Hapa sio kukuja na chuki yako. Kama ulikuja na chuki, bado safari bado. Si tunaelewana? Safari bado. Lazima uachane na chuki. Lazima uachane. Kanisani tukikuja ni upendo. Na pasipo upendo, wewe waje kudanganya watu. Waje kufanya nini? Kudanganya watu. Afadhali urudi uende uokoke vizuri. Ukisikia kama wokovu unakukaribia, urudi ukuje upige magoti hapa chini uambie leo bishop nakuja. Wewe kuja mwambie hata kama ni mtumishi, si ninawaambia kuna wokovu na kuna ukombozi. Kama hujakombolewa pole. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama hujakombolewa unajua hata unaweza kupigana kimwili. Lakini kama unakombolewa unaweza kupigana kweli kimwili. Lazima ukiwa unakombolewa lazima unakuwa mtu wa kunyenyekea. Hata unapoona maneno yanakuja unajua jinsi vile ambavyo unafanya nini? Unajitenga na hiyo maneno pole pole. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kama wewe unataka tugombane, mimi hatutagombana na wewe. Tunagombania nini? Na si mimi naokoka. Na si mimi nakombolewa. Na kama ninakombolewa ugomvi ni wa nini mimi na wewe? Ama likotaki gukwana na ki? Ere Nyasaye toko musasima no munya burungi. Bono nye kalo munya burungi. Lyoli oyu lyoli ogosasima onye gokale ne iriomana. Maana maliko nakana. Onye gokale omonya liomana. Lyoli oyo kale gosasima kero ande nekyo konyora aborogi bale chikanisa. Banya bitina bale chikanisa. Abantu by'ekinyenjo ao ao. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninki gekogera bagotoko? Maana wachakombolewa. Maana wajakubali kuachana na dhambi. Maana wajakubali kutoka kwa utu wa kale. Utu wa kale unawatawala. Na kama utu wa kale unawatawala, unasema hata ukisema unaokoka unajidanganya. Kagenda sasa ni nkole.
Inye. Korende ekero obuya bwa Nyasaye,
Kolende kerobu ya Nyasaye omotorio ito
omotoori oito, na obwanchani bwaye ase mwanyabanto
nobwanjani bwa yase mwanyabanto
bwaorogetigwe, agatotoria, tari ase ogokora kw'oboronge twakorete intwe,
bwaorogetibwe agatotoria tari asogokora kuoboronge twakorete intwe
korende ase amabera aye
korende ase amabera aye korende ase amabera aye
ase ogosibigwa goetera ase okoiborwa
asogosibwa asokwetera asokwaibora gwa kabere
gwa kabere, nabo agatokora abayia Omoika Omochenu.
ere agatokora abayia n'omoika omochenu ere niga atokorete abanyia n'omoika omochenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kitu ambao mjajua tena, hatuko chini ya sheria, tuko ni kwa ajili ya chini ya neema. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati ambao tuliookolewa tulitolewa chini ya sheria, sasa tuko chini ya neema. Bwana Yesu asifiwe sana. Hamjasoma hiyo maandiko ya kuambia kwamba hauko chini ya sheria, uko kwa ajili ya chini ya neema, maana unaokolewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wapendwa, kitu ambacho ninataka kumalizia nikiwaambia ni hii ya kwamba kama ukweli unakubali wokovu, wacha kukubali wokovu ukiwa usingo upande. Kama unakubali kufanya kazi ya Mungu, wewe ni mtumishi wa Mungu, wa mtumishi wa Mungu penye mko hapa. Wewe unakubali wokovu lakini uko singo upande. Kuna vitu vingine unaabudu pale kando kando. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua hata vingine ni kuabudu. Hiyo ni miungu. Tuseme kwamba hatuabudu miungu na kumbe tunaabudu miungu. Ni miungu tunaabudu kwa maana hatupendi wenzetu. Ni miungu tunaabudu kwa maana hatutaki kupeleka watu mbinguni. Tigamba tebirero. Ekanisa ni eko ku CPC. Wase Keroka Pentecost Central Church. Si ndio? Na kuna ingine inaitwa PAG. Na kuna ingine inaitwa Buru Gospel. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hizo kanisa zote nataka niwaambie kitu kimoja mjue. Tunapeleka watu mahali mmoja. Hatuko mbingu mbili, mbingu ni moja.
Penye nitahubiria watu waende ni penye mpia atahubiria watu wafanye nini?
Waende.
Waende. Si ni ukweli? Sasa mbona tusipendane? Ngikiragira mtu anjana. Kwa nini tusipendane? Lakini nataka niwaambie, tuheshimu nini? Nikimalizia, tuheshimu nini? Mafuta. Si maandiko yanasema tuheshimu nini? Mafuta lazima yaheshimiwe, na sitachoka kuambia mafuta lazima yafanye nini? Yaheshimiwe. Usipo yaheshimu haya, hata ukitoka hapa ndio hivyo nini? Basi Anthony, hata ukitoka hapo uende kutafuta mafuta mengine, yena yo yaliji, lakini kunayo siku moja utarudi hapa kwa jina la Yesu, utarudi. Na ukweli kama tuko tunaishi tusikupe haraka utarudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama mnataka kujua bishop ambao na upendo ni Bishop Manyara. Kama mnataka kujua bishop, mimi ninakaa na yeye kwa muda. Pengine wewe ulikuja ukakaa na yeye siku chache, kama akikurekebisha na uoni kama anakuendea vizuri, pole. Maana mimi nataka nikwambie ukweli. Na nakwambia ukweli kutoka kwa moyo wangu wote. Bishop na mama, ukikaa na hao vizuri watakulea vizuri. Maana mimi ninajua siri, na ndio maana nawaambia hata nini ikuwepo hapa ndio watanishika kama nitakuwa mapema wakiwa hai. Si ni ukweli? Hapa hivi ndio ni watanishika hawa. Maana ninajua uzuri, ninajua kenye kiko ndani mwao. Ninajua kitu. Wewe utakimbia kule nje, lakini baadaye utaenda huko. Lakini